Na nani na utakutana na nini.
Mm. Mm.
Ndoa mara nyingi ni kwenda kuchukua mapungufu ya mwanadamu mwenzako,
Mm. Uyabebe yale uishi nayo, ukubaliane nayo.
sawa, uyafix na yeye
Mm.
Yaani hauendi kukutana na kitu perfect. Yani
hawezi kukutana na kitu perfect.
Lakini hapa kwetu tumekuwa tukishuhudia pia Samson bana amekuwa akipewa mafunzo nafikiri kabla ya kuelekea kwenye ndoa.
Sasa hizo ni kitchen party.
Achana na kitchen party ambayo
Hapana
mjomba,
unaizungumza. Kuna ile unakuta miezi mitatu kabla ya ndoa watu wanapigwa darasa.
miezi mitatu ndoa ikadumu maenda siku 2 kwa wiki.
blaza, no.
Pengine tukubali ndio hivyo kwamba labda wakati mwingine hatutilii maanani yale ambayo tunafundishwa.
Hapana. Ngoja nikwambie kitu kimoja Exaudi.
Mm, mm,
Ni taratibu tu zinafuatwa. Yaani kwamba lazima uje hapa siku 2 kwa wiki tukufundishe.
Mimi nitakwambia jambo moja.
mm,
Angalia wanamuziki wetu kwenye muziki, kwenye mapenzi wanaimba nini? Utasikia na mtu anaimba hivi, namtaka
mm. Bora tuachane. Mm.
Yani wakati sijui labda sijui nishakuwa mtu mzima natafuta wa kuishi nami. Hasa angalia vigezo. Mwenye lipsi pana, akicheka na mwanya.
Akicheka na mwanya. Mm.
Unajua watu wanaimba yani watu wanaimba material issues.
Tuzingua.
Mimi nakwambia ukweli.
Ah, yani kwamba
Na vijana wengi
Vinavyoonekana.
mm.
wanapotaka kuoa, ule ukweli wanaangalia vinavyo.
Wanaangalia vinavyoonekana.
Yani watu wanataka Exaudi.
Mm.
Unajua watu wako hivi hivi, Exaudi mke wake yukoje?
Anajiuliza atakuwa mzuri eh?
Unajua, yani hawaulizi ile ina, anauliza ile mtu wa ndani. Wanamuuliza mtu ambaye hivi Exaudi akipita hapa na mke wake kamshika mkono, mke wake anaonekanaje?
Mm. Inakuwaje? Mm.
Ricardo Kaka
Mm.
ni yeye kama sikosei, nakumbuka akiposti mke wake anapondwa sana, haendani naye.
Bana nini?
Will Smith kwa sasa hivi umemwona yeye na mke wake, jinsi ambavyo mke wake ana
Will Smith, yes. Mm. Na mchakato unaendelea na kusumbuana.
yeye ana mke wake jinsi ambavyo ana tatizo la afya namna gani, lakini anamhendo. Ila ni namna ambavyo hata watu wanamock. Nakumbuka alimkata mtu kibao juzi kati hapa.
Ndio, baada ya kuulizwa swali na mke wake.
Na nani yule Chris mchekeshaji. Kwa nini? Yeye yani huyo ndo mke wake. Sasa dhana ya mke kwa vijana unakuta bado ukijaribu kuangalia, wewe sikiza hata mke wife haipo.
Dhana ya mke kwa vijana wengi wa kiume, wao wenyewe wanatazama tu mfumo wa nje.
Umeelewa bana? Physically.
Mmekuja sehemu nzuri sana ambapo Abdillahi Mlapakolo pia ambaye ni mtaalamu wa saikolojia na yeye pia amegusia hii, anasema bahati mbaya sana kwenye ndoa, kwa mujibu wa maelezo yake, ni taasisi pekee ama ni sehemu pekee ambayo unapata kwanza cheti afu ndo unaanza kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Yani
Unapokea cheti chako
Ngoja nikwambie jambo moja.
unapokea cheti afu ndo unaanza kutafuta sasa hicho
kwanza afu ndo next.
Yaani ambacho kipo sio kwa ubaya.
cheti kukifanyia kazi.
Mm.
Sikiliza wimbo wa zamani tu kabisa wa Jmo wa kama unataka demu.
Mm. Aweje aweje ile.
Kama unataka demu utasikia sijui unataka yani huyo anayemtaka, huyo mwanamke anayemtaka.
Aweje aweje. Awe na rangi fulani.
Kila mtu kamgawanya. Kiuno kama Raisi, nini kama JD, sijui nini kama Yafina.
Mm.
Yani mwanamke mmoja anachukuliwa content.
Lakini awe na vitu za watu mbalimbali.
Umeelewa? Sikiliza kama wimbo wa kama unataka demu.
Kwa tukubaliane mwanamke wa namna hiyo hakuna.
Sasa issue
Au na wewe pia, yani manangu ni hii.
yupo.
Yani atakuwepo, lakini manangu ni hii kwamba yani wakati wa kina mama wanawake wana picha ya mwanaume anayemtaka kwenye ndoa, na mwanaume naye ana picha ya mwanamke anayemtaka kwenye ndoa, wa namna hiyo kuwa perfect kiasi hiko, inakuwa mtihani.
Hauwezi ku survive naye.
Na hata ukimpata uwe tayari kuvumilia.
Perfect. Ukamilifu kwenye muonekano wapo.
Mm.
Nisikilize.
Mm.
Nataka nikija mmoja sawa.
Mm.
Yaani ukamilifu kwenye awe na mguu kama wa nani yule
Muonekano wa bia sio wa nini. Usimtaje mtu wetu, usifanye hivyo eh.
awe na rangi kama ya fulani. Awe, yani ukimtafuta mwanamke mwenye content hizo, kwa mfano mimi nikijaribu nikichora mwanamke, nataka mwanamke ana sura kama Angelina Jolie, ana umbo kama la J-Lo, sawa, Jennifer Lopez, yupo of course.
Mm. Ndio. Alafu kisha baada, alafu baadaye.
Yani hao ambao wana hizo nini, hizo physical appearance wapo. Issue roho. Na siku zote nakwambia ukweli, siku zote kuna jambo moja, jifunze sana hili swala. Ukienda kwa wauza mkaa kwa mfano, utakuta wanachokutangulizia juu ni mkaa mzuri.
Mm. Alafu chini kule.
Kumbe content ya mkaa sio lile rumbesa unaloliona juu.
Chini huko.
Mkaa uko chini blaza.
Chenga chenga zote unakuwekea chini huko.
Ukienda kwenye zamani wasanii wanatoa album, nyimbo inayouza.
Mm. Za juu zile.
Ile moja mbili.
Sasa nenda kachukua ile album, nenda kasikiza nyingine.
Kasikia nyingine
Utajiuliza, he,
Ndio
nyingine biti,
huu ndio muziki.
hizi, ndio huyu huyu.
Sasa nakupa nyingine ya mwisho, usafi, watu wafagii sebleni.
nyingine biti tu kaongea ongea basi kawaida.
Usafi wakaguza usafi, unakagua uvunguni blaza na chooni.
Hata kikombe hatuangalii nje.
Naangalia ndani.
Kikombe tunaangalia ndani usafi wake.
Sasa asilimia karibia 100, karibu 100, sio 100, karibia 100. Watu bana kakutana na mtu.
Wanaangalia.
Ngoja wewe fuatilia mtu, tumekutana gym. Hivi unajua mtu gym ana muonekano eh? Tumekutana hapa, tumekutana kwenye marathon. Tumekutana kwenye marathon.
Sasa kule si anaonekana.
Mnakaa almost 3 months sijui nini, mmetoka mmeenda coffee, mmerudi nini na nini. We can make good couple. Bro, nakwambia hivi, huo ni uongo mtakatifu.
Baadaye ndoa.
Haya, Abdullahi Mlepakolo huyu hapa ambaye ni msaikolojia, na yeye pia anajaribu kuzungumza hili ambalo Sam kaliibua hapa la kwa nini pia tunaelekea kwenye kuzungumza wingi wa talaka na ndoa nyingi kutokufikia hapo.
Hii hapa mjomba.
Tutakuja kuzungumza baadaye pia na mwanasheria atuambie vizuri kama ni kweli ile zungumza la kwamba watu wanakimbilia kwenye kupeleka haya mashauri ili wapate hiyo mgawanyo wa mali, kama sheria ina wapa urahisi kiasi hicho kwamba mtu anaweza kukaa tu akaangalia ndoa yake akaona sina mgogoro, lakini nakimbilia kwenda kuomba kwanza mali zangu.
Kisheria. Hili lilozungumzwa mgawanyo wa mali. Yes. Akakimbilia kule.
Tarejea hapa, lakini msaikolojia huyu hapa.
Naitwa Abdillahi Mlapakolo, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Lazima pia watu wajue kwamba ndoa ni taasisi pekee inayotoa vyeti kabla ya watu kwenda kwenye mafunzo. Yaani ina maana kwamba vyeti vinatangulia, lakini baadaye ndio watu wanaingia kwenye hayo mafunzo ambayo utajifunza ndani ya ndoa. Lakini cheti ushapata. Na ndoa hizi ziko aina tatu. Kuna ndoa za kiserikali, lakini pia kuna ndoa za kimila, lakini pia tuna ndoa kulingana na dini zetu za Kiislamu au za Kikristo. Hizo ndio ndoa ambazo zinazotambulika. Sababu kuu inayopelekea migogoro mingi kwenye ndoa ni watu kutokuwa na taaluma ya ndoa. Maana kama watu watakuwa na taaluma, itakuwa ni suluhisho tosha kabisa ya kupelekea ndoa zikawa zina utulivu na amani, kwamba wanaume hawajui wanawake. Mtu anamuoa mwanamke tu, lakini hajui sifa za wanawake, hajui changamoto za wanawake, na wanaume vile vile pia hawajulikani na wake zao. Yaani mwanamke hamjui mwanaume wake na wala hawajui wanawake wanataka nini, wanawake wana hisia gani, wanawake wakoje. Mfano wanawake wana sifa za kuongea sana, maneno mengi, kelele nyingi. Umeona, hiyo ni kawaida yao. Jambo sio jambo, kaongea kwa sauti kubwa, wewe ikakukera. Wanaume wengi wanapenda utulivu, anaporudi kazini anataka utulivu. Kwa hiyo habari ya kumwambia sijui imekwaje imekwaje, unaweza mkachangamoto kidogo, mkagombana na mkapigana na mgogoro ukaanzia hapo. Kwa hiyo pia lakini kuna issue za utandawazi, matumizi ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi kuna utamaduni, mapenzi yote hapa kwenye Instagram, yako Facebook, yako WhatsApp. Mtu anaona kwamba ili kama unampenda lazima umposti, na ikitokea hujapostiwa labda kwenye matukio la muhimu, labda happy birthday, tukio la kuzaliwa au vipi, inakuwa ni migogoro mingi, kwamba watu mapenzi yao yote, ndoa yao yote, toka wanaoana, toka wanachumbiana, yote kwenye mtandao. Sasa hii ni changamoto kwa sababu ndoa ni kitu chenye baraka, kina maadui wengi. Wewe huyu ambaye unalinga kwamba ni mumeo ni mkeo, kuna watu wanamhitaji au wanamtaka. Kwa hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo watu lazima waache mapenzi ya kwenye mitandao. Haimaanishi kwamba mtu ukimwanika kwenye mitandao ndo unampenda, ukimposti kwamba ndo unampenda. Lakini kuna swala la ustahimilivu. Ndoa inaweza ikawa na changamoto nyingi, inaweza ikawa na vikwazo vingi hapa na pale. Unaweza ukaoa mwanamke ambaye hana uzazi, hajajaliwa uzazi. Sasa hii inakuwaje? Je, huyu mwanamke umwache au vipi? Ndio sasa hapa lawama kutoka kwa
Haya, umemsikia huyo eh? Na yeye pia amejaribu kuzungumza lile lile ambalo tumelizungumza hapa kuhusiana na yeye ameweka kwenye neno taaluma ya ndoa.
Yeah. Of course. Na
Hatujuani, watu hawajui wanataka nini.
alichosema ni kwa kiasi kikubwa sana ndicho kipo.
Watu hawajui kwamba anamtaka nani.
Nilikuwa najaribu kusikiliza hoja ya haja ni posti. Unajua mimi nakupa homework moja, wewe na msikilizaji. Nenda kwa watu wote duniani wenye akili timamu. Wote. Angalia kama ameshawahi kuposti familia yake. Umeshawahi kumuona Alex Ferguson kaposti mke wake?
Japokuwa pia kuposti sio dhambi.
Sio dhambi.
Inategemea uliposti kwa lengo gani.
Sio dhambi, sio dhambi. Mimi binafsi wewe sijawahi kuona umeposti mkeo.
Huwa namposti mara moja moja.
Mara moja moja.
Bila hata yeye mwenyewe kutaka, yani mimi tu.
Lakini anyways, hiyo inaweza kuwa ni issue nyingine of course, kwa sababu unajua Unajua kuna namna unaona mtu anaandika bila wewe.
Alafu nakuwaga sina lengo lolote yani.
Yaani anaandika leo, anaandika kesho, anaandika kesho kutwa, unasema huyu jamaa bwana ametekwa na mapenzi ya kutosha sana.
Sasa hizo zikishakuwa nyingi hivyo hapana.
Lakini swala msingi, taaluma ya ndoa. Yaani lazima tuelewe hiyo issue, taaluma ya ndoa. Kwa sababu unajua Exaudi, mimi nakwambia kile kiapo ambacho watu wanaenda kula kule, sidhani kama wanaambiwa ukweli kwamba wewe unakwenda kuishi na mtu. Sina huo uhakika kwa sababu nenda kwenye jubilee nyingi za ndoa, watu wenye miaka ya 25, watu wenye miaka 50, kakae nao. Alafu wakupe kwenye kurekodi movie huwa kuna take one action, unaambiwa cut. Sasa kuna yale material mazagazaga, yani kama kabla movie yenyewe kuna vipande editor alivitoa kwamba hivi havifai. Wewe unachoangalia ni movie, lakini wenzako usikuta wamepiga karibia take karibia 10 mpaka kufika ule ubora. Siku hizi kuna maigizo unaona wanafanya hivyo, behind the scenes inaitwa. Sasa wale watu ambao wafikisha miaka 50 hapo kawaambia naombeni behind the scenes zenu jamani nione.
Tuone nini kilitokea.
Unaweza ukakimbia. Hasa hizo taaluma asilimia kubwa vijana hawapewi.
Ndio watu.
Na ndio maana unakuta hiyo hapo ni kubwa sana. Na inabidi vivyo tuunge mkono kwamba basi mfumo wa zamani wa kwamba bwana Mtei hata kuwa kuna binti huko kijiji fulani itamfaa. Ule mfumo unaona ulifanya kazi.
Kwamba wanakujua wewe unatakiwa uwe na mtu wa aina gani. Haya, ile ripoti ilikuwa ikizungumza kuhusu sababu za wanawake kuonekana wanaongoza sana kwenda kwenye kupeleka mashauri haya ya ndoa na kifamilia kuliko wanaume, na wakataja pale kwamba zipo sababu za kutafuta mirathi pamoja na matunzo ya watoto. Ndio inachangia hiyo. Sasa tunazungumza na mwanasheria ambaye yeye atatusaidia vizuri sana kuhusiana na hili, atuambie kuna urahisi kiasi gani wa wanawake kuamua kufanya hivi. Saduni Isaac huyu hapa atatuambia pia sheria inazungumza nini kwa mtu ambaye amejisikia tu, achana mwingine ambaye kuna mgogoro, mwingine akajisikia tu kwamba jamani, hii ndoa mimi sitaki tena, lakini nataka hizi mali, ngoja niende nikatake talaka ili nipate hizi, tugawane hizi.
Mtu msikie.
Tumsikie huyu hapa.
Anaitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria. Hakuna mgawanyo wa mali bila talaka. Namaanisha kwamba ili ufikie kwenye utaratibu wa kugawana mali kwa wanandoa ni lazima awepo talaka, na talaka taratibu zake zinafahamika mahakamani na sababu za msingi za kuomba talaka zipo kwa mujibu wa sheria na nyingine ambazo zipo kutokana na mazingira. Lakini pia talaka inaombwa kwa watu ambao wamewahi kufunga ndoa, ndoa inayotambulika kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sasa hivi watu imekuwa ikitafsiriwa tofauti. Watu wengine wanasema, watu wengine wanakimbia mahakamani wanawake kuomba talaka. Lengo lao kubwa sio kwamba wameshindwa kuishi kwenye hizo ndoa, labda lengo lao kubwa sana ni kutaka mali. Wengine wameenda mbali zaidi wakasema kwamba watu wengine wanafunga ndoa sasa hivi kama kigezo au kama sifa ya kutaka kumnyang'anya mwenza wake mali. Mimi siwezi kuitafsiri hivyo moja kwa moja kwa sababu kama tunavyojua swala la ndoa bwana ni swala ambalo ni sensitive na ni makubaliano ya watu wawili kwa pamoja walioamua kuishi pamoja maisha yao yote. Lakini tuende kwenye hili ambalo nimeulizwa kidogo, swala la kwamba sasa hivi watu wanakimbilia mahakamani kwa lengo la kupata mgawanyo wa mali. Twende sawa sawa. Sio kusema kwamba kila mwanandoa aliyefunga ndoa na akakuta mali au akawepo mali za wanandoa atapata mgao wa hizo mali. Mgawanyo wa mali unazingatia vitu vingi sana. Unaweza ukafunga ndoa mwaka huu. Unajua kwa sheria ya Tanzania huwezi ukafungua kesi ya kuomba talaka kabla haijafikisha miaka miwili. Yaani maana yake ni kwamba ili ukafungue kesi ya talaka mahakamani ni lazima ndoa yako iwe imedumu kwa zaidi ya miaka miwili na kuendelea. Na maanisha kwamba huwezi ukafunga ndoa mwaka 2023 au mwaka 2024 pia ukaingia mahakamani kuomba kuvunja talaka au kuomba talaka ndani ya mwaka 2024. Ni lazima awepo miaka miwili ushaenda mbele. Sasa tunapoongelea swala la mgawanyo wa mali tulizungumzia kwa upana kidogo na kwa uelewa mkubwa sana. Kuna mtu mwingine tuchukulie mfano, kafunga ndoa ndani ya miaka miwili kaomba talaka. Lakini anaomba talaka wagawane labda nyumba tatu Kariakoo, ghorofa tatu Kariakoo. Anaomba labda wagawane na mali nyingine ambazo amezikuta na mwenza. Kuna sifa na vigezo vya kugawana mali za wanandoa. La kwanza ni lazima tuangalie, je, hawa watu kuna mali za wanandoa? Tunasema ndio zipo, labda ndio hiyo nyumba alikuwa akiishi mfano. Je, hizi mali zimepatikana ndani ya ndoa? Yaani upatikanaji wake hawa watu tayari washafunga ndoa au ilikuwa ni kabla? Kwa sababu gani?
Kuna mali nyingine ambazo mwanaume anazitengeneza kabla. Unaolewa kama mwanamke, unakuta kila mtu, kila kitu mwanaume mume wako ana kila kitu pale ndani ya nyumba. Au unaolewa na mwanamke au unaoa mwanamke unamkuta tayari ana vitu vyake moja kwa moja. Sasa hivyo vitu hatuwezi kusema kwamba vimepatikana ndani ya ndoa. Hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa ni vya mtu mwenyewe binafsi, na ndio maana sheria haizuii mtu kumiliki mali zake binafsi. Tunakwenda mbali zaidi, tunasema sawa, tuashumu kwamba hizo mali zimepatikana ndani ya ndoa, ndio zilipatikana kwenye existence ya ndoa, yani ulivyofunga naye ndoa ndio hizi mali zilipatikana. Pia tutaangalia mchango wako, umechangia kwa kiasi gani kuwezesha kupatikana kwa hizi mali. Mfano, kuna mwingine anakuambia labda mimi ni mwalimu na yeye labda ni engineer, kwamba mimi fedha zangu nilikuwa nanunua chakula nyumbani, yeye fedha zake tulikuwa tunajenga. Unaweza ukaona mchango. Kuna mwingine lakini sasa hivi mchango una tafsiri tofauti. Mchango hata kuosha viatu, kufua nguo za ndani, kuogesha watoto, kumpikia mume wako, pia sasa hivi inahesabika kama mchango wa wanandoa. Lakini hautakupa kiwango au kiasi sawasawa na mwenza wako ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuleta hizo fedha na mambo mengine. Kwa hiyo contribution yako, mchango wako kwenye mali za wanandoa ndio utakao kuamuliwa upate kitu gani. Lakini ili hizo mali za wanandoa zigawane, first ni lazima udhibitishe mbele ya mahakama kwamba ni kweli hizo mali ni za wanandoa au zilikuwa zinatumika kwa lengo ya kumaanisha kwamba ni za wanandoa na sio mali binafsi. Muelewe kitu kimoja, ndoa haibadilishi umiliki wa mali, ila unaweza kukupa status ya kuwa sehemu ya hiyo mali kulingana na mchango wako ulioutoa. Namaanisha kwamba mtu anaruhusiwa kumiliki mali yake binafsi hata kama ameoa au ameolewa. Mfano, kuna watu wengine wanarithi nyumba, amerithi nyumba Kariakoo, iko Kariakoo lakini kaolewa Upanga. Ile nyumba ya Kariakoo itaendelea kuwa ya kwake miaka na miaka, isipokuwa kama yule mwanaume ataweka mchango wa aina yake wa aina yoyote pale au atafanya jambo lolote la kuendeleza ile nyumba, lakini asipoiendeleza au kuweka mchango wake aina yoyote, ile mali itaendelea kuhesabika ni ya mtu mmoja peke yake na haiwezi kugawanywa kwa mwenza wake pindi wanapoachana. Kwa hiyo swala la mwanawake sasa hivi kuja na hii ishu ya kugawana mali ni kweli watu wanaweza kaitafsiri hivyo na ipo hivyo kwa sasa hivi inavyoonekana, kwa sababu watu wanakimbilia kidogo, akiona kitu kidogo anasema ngoja nikimbie kafungue shauri na mimi nigawane mali, lakini ukifika mahakamani utagonga tu mwamba. Kwa sababu gani? Sheria inatafsiri vitu vingi sana, haitafsiri tu ndoa yako peke yake, hapana, inatafsiri pia background, yani historia ya umiliki wa hizo mali, muendelezo wa hizo mali, mchango wako katika hizo mali na mambo mengine mengi, ili uweze kupata mchango. Na ndio maana kuna wengine kwenye mali za 100% anapata 2%. Kuna wengine mgawanyo wake anapata 5%, mwingine mgawanyo wake anapata 20%, mwingine anapata 50-50, mwingine anapata 70, mwingine anapata 30, mwingine anapata 20, mwingine anapata 80. Na hii yote ni ushahidi wa mambo mbalimbali katika viashiria vya kisheria ambavyo vimeainishwa ili kuzingatia mgawanyo wa mali. Kwa hiyo ili jambo la mtu kusema kwamba ataolewa, anaolewa ili akagawane mali, anaweza akaolewa na asipate chochote kwa misingi niliyoielezea. Asante.
Haya, mwanasheria Saaduni Isaac.